Katika Gospel Corner leo hii niko na story ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Walter Chilambo. Ameachia wimbo mpya kabisa ambao amemshirikisha msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Jux. Sasa ni wimbo mzuri, ndani humo bwana Jux ameimba kwamba najua haya yanayopitia, ipo siku Mungu atanivusha. Kalalamika sana na wimbo umekuwa mzuri kiukweli, lakini watu wengi bwana kama hawajaelewa hapa ambapo mtumishi huyo wa Mungu Walter Chilambo kumshirikisha msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Jux, na maneno amekuwa mengi sana, kwa nini amshirikishe mtu ambaye hajaokoka? Sasa nikaona si mbaya kama nitaleta kwenu tuliweze kulichambua kwa pamoja. Je, kuna ubaya wote kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kumshirikisha msanii wa Bongo Flava ambaye hajaokoka? Hebu tulichanganue hili kwa undani zaidi. Je, kuna tatizo lolote hapo? Drop comment yako hapo chini kisha twende sawa. Langu jina ni Kisabela. Usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe. Bye bye.